Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Wanasema usimkatie tamaa binadamu anayepumua, usimkatie tamaa mtu yoyote ambaye unaamini kwamba ameumbwa na Mungu. Leo kauli zinatoka, kauli hazina makonakona, zinaelezea kiwango bora ambacho amekuwa nacho mwana wa mfalme. Sasa hapa itakushangaza kwa huyu mwamba ambaye ni mtaalamu wa bori, huyu ni mwanaume kweli, Bwana Florentine Ibenge analijua soka la Afrika, analijua soka la Tanzania na anazungumza ya kweli kuhusiana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho Bwana Prince Dube Mpumelelo. Bila shaka kila mmoja anafahamu uwezo halisi ambao amekuwa nao Prince Mpumelelo Dube, lakini kwa hiki alichokizungumza Bwana Florentine Ibenge pia kinaashiria ni wazi hofu yake kubwa zaidi katika kikosi cha Young Africans ni juu ya uwepo wa mwana wa mfalme Prince Dube Mpumelelo. Yes, is a Prince Dube Mpumelelo inverted winger, standing striker and double standard player. Ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi, ameonyesha ni kwa namna gani anapaswa kuaminiwa zaidi katika kikosi cha wananchi na anaweza kuifanya kazi katika mlengo mpya kabisa kuitekeleza kazi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo jana Prince Dube amehusika kwenye mabao yote matatu kwa maana ya bao moja na assist mbili. Hicho ni kiwango bora zaidi. Sasa Florentine Ibenge ambaye huyu pia amewahi kuhudumu Al Hilal Omdurman, lakini pia Prince Dube amewahi kuwa mchezaji wa Azam FC ambaye ndicho kikosi cha sasa ambacho kinafundishwa na Florentine Ibenge. Ameyatoa ya moyoni pia akieleza hisia zake juu ya kiwango bora ambacho amekuwa nacho mwana wa mfalme Prince Dube Mpumelelo. Anasema nini hapa? Nikukumbushe tu kwamba kabla ya kukusikilizisha kile ambacho amekiongea Florentine Ibenge, basi kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu ni Frequency ili uendelee kwa kwanza kupata burudani zetu. Ebwane, Florentine Ibenge akiwa anaelezea dedication ya mchezo unaofuata wa dabi ya Dar es Salaam ambao unakutanisha miamba wa soka ambao ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Kumbuke kwamba dabi ya kwanza ya Mzizima ambayo ilikutana Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, Simba alilala chuma 2-0, Nasro Saduni akiwa ni dangerous winger ambaye alisababisha Jephte Kitambala Bola akiweka kitu kambani, lakini pia akiweka kitu kambani Idi Nado. Pasi zote zilitoka upande wa kushoto wa mashambulizi ambako alikuwa anatokea Nasro Saduni. Sasa hii ni haina kipengele, wanakutana Young Africans dhidi ya Azam FC, ambapo hapa ikumbukwe kumbukumbu ya mwisho wamekutana Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Gombani ambako Azam FC kula kichapo kwa mikwaju ya penalty na Young Africans akawa bingwa wa michuano ya Mapinduzi. Sasa this is time of NBC Premier League, muda ambao unazungumza kweli kuhusiana na kile ambacho wanakihitaji. Ni nini ambacho Ibenge anasema? Hofu ya Ibenge ni kuhusiana na huyu mchezaji ambaye anaonyesha makali akiwa ni striker ambaye anachezesha timu, anafungia timu na anakuwa hatari zaidi ndani ya timu. Kwa nini? Kwa sababu tayari anaonyesha kuna idadi kubwa ya wachezaji wenye quality kubwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukija kuangalia kwa sasa, yes, hapo ni mchango mdogo ambao ameutoa Prince Dube, bado mchango mwingine ambao unapaswa kutolewa na wachezaji wengine wenye hadhi ya nyota tano. Hapa namzungumzia Pacome Zouzoua, namzungumzia mwanaume ambaye ni Allan Okello akiwika vizuri. Bado hapa hatujazungumzia ubora wa Mudathir Yahya Abbas ambaye yupo katika top quality yake. Sasa hii ndiyo ambayo inaleta mashaka zaidi kwa Florentine Ibenge akisema kwamba Dube ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao hutazungumza kwenye ligi lakini watakupa double impact ambazo pengine ulikuwa hufikirie au huwazii, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kutokea na watu hata washangaa.